Endapo katika biashara ambayo unaifanya unakumbana changamoto ya kuweza kufanya mauzo ambayo sio ya kuridhisha, basi lazima uweze kutambua kwamba kuna vitu ambavyo havifanyi kwa usahihi na inakubidi uweze kubadilika mapema au zile shughuli zako uweze kuzifanyia tathmini kwa mara nyingine tena. Lakini kwa leo, hebu nikushirikishe vitu ambavyo unaweza ukavizingatia na mwisho wa siku vikawa na impact kubwa sana kwenye biashara yako, kuweza kubadilisha mwelekeo wa mauzo ambayo inawezekana kwa sasa hivi sio ya kuridhisha au yanakukinga kuweza kuikuza biashara yako, kuweza kuipanua biashara yako katika viwango vingine. Kitu cha kwanza, jitahidi sana kwenye biashara yako kuweza kuwekeza kwenye kupata bezi kubwa ya wateja ambao ni unawahitaji au wateja ambao ni wanafaa kwenye biashara yako. Ni kitu cha kwanza, kuwa na bezi ya kutosha ya wateja sahihi ambao unahitaji kwenye biashara yako. Utafanyaje? Kuna tekniki nyingi sana ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kupata wateja kwenye biashara yako. Haijalishi ni watu ambao ni wapya kabisa walikuwa hawajui biashara yako au ni watu ambao wanaifahamu biashara yako. Mfano, unaweza ukatafuta watu ambao ni wapya kabisa walikuwa wakufahamu, wa approach waambie kuhusiana na bidhaa au huduma uliokuwa nayo kwenye biashara yako. Lakini namba mbili, unaweza ukatumia watu ambao walikuwa wanakufahamu au watu ambao wanakufahamu. Na hapa inawezekana kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii. Wa approach hawa watu, waambie kuhusiana na biashara yako au kuhusiana na bidhaa au huduma uliokuwa nayo kwenye biashara yako. Namba tatu, unaweza ukafanya matangazo ya kulipia, lakini unaweza ukatumia pia free content kuweza kuzipost kwenye platform zako au sehemu zingine ambazo unajua wateja wako unajua wapo. Hizi ni njia ambazo zitakusaidia kuweza kutengeneza base nzuri ya wateja kwenye biashara yako. Namba mbili, jitahidi kuweza kuwa na utamaduni wa kuweza kubakisha idadi kubwa ya wateja ambao unapata kwenye biashara yako. Unajua kwa asilimia kubwa biashara zetu nyingi zinafeli kuweza kukua au kuweza kupanuka kwa sababu ya kuweza kuzoea kwamba ni kuuza tu. Unaona kwamba mteja akishanunua unakuwa hauna mpango nao au unakuwa hauna shughuli yoyote ya kufanya kuweza kumbakisha huyu mteja kwenye biashara. Kwa hiyo jitahidi anza kujizoesha kuweza kubakisha idadi kubwa ya wateja ambao unapata kwenye biashara yako. Lakini namba tatu, sisitiza au jitahidi kuweza kuhamasisha wateja wako kuweza kukuletea wateja wengine kwenye biashara yako. Na kuna tekniki nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia kwenye hili eneo na hao wateja wakawa wanakufanyia kazi au wakawa ni watu ambao wako tayari kuweza kukuletea wateja wengine kwenye biashara yako. Fanya vitu hivi vitatu. Namba moja nimesema ongeza kiwango cha wateja kwenye biashara yako. Namba mbili, bakisha idadi kubwa ya wateja ambao unapata kwenye biashara yako. Namba tatu, jitahidi kuweza kuhamasisha wateja kuweza kuletea wateja wengine kwenye biashara yako. Na maana utakuwa umejifunza kitu sasa kuweza kufollow account hii kuzidi kujifunza zaidi.